Ah, ni aje watu wangu wa power. Welcome to the City Niccur TV show. The City Niccur TV show. Una subscribe pale YouTube, una share, una like, unafanya kila kitu. Wanaume, nimegundua wanaume mna view na msubscribe. Wanaume sasa, wanaume wa Kitengela mna view na msubscribe tafadhali. Mna subscribe pale The City Niccur TV. Iko pale YouTube. Na tutajua vile inakuwa. So right about now tuko na msanii mwenyewe, the director himself, mdozi mwenyewe, the City Niccur himself. Najua wengi wametamani kumuona, wengi wamemsikia, wengine mmetamani sana mjue ni mtu anakaa aje, anafanya nini, muongee na yeye. So leo niko live one on one na yeye, mtasikia kwake. The City Niccur.
Yeah.
Ni aje mtu wangu?
Hapo tuko fit, ni kufreeze tu.
Naona mambo imekuwa fiti, mambo imekuwa best.
Mambo si mabaya, tunaendelea na kujitayarisha tu.
Naona umekuwa mtu mgumu sana kupata bana of late. Umekuwa busy sana of late, naona pale YouTube imesonga, umepata views, unapata ma subscriptions nini nini. Eh?
Si ndio iko hivyo?
So ni blessings.
Ma blessings tu na makazi tu, wasanii kunipea kazi.
Naona watu wengi sana wanatamani sana wakuwe level yako bana eh.
Ni Mungu tu tuseme hivyo, maombi nini hizo vitu na kujituma.
Hivyo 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 ndo wasanii wakubwa wanatudanganyanga ni God. So ukimuuliza siri yako ni nini, anasema ni God tu, ni Mungu tu.
Tuko hivyo tu.
So niko na maswali mbili tatu hivi, so if you don't mind, tutakuwa tunabonga na wewe, tunasemezana na wewe.
Si ndio hivyo?
So hii channel yako ya The City Niccur TV inahusisha nini sana sana?
Mostly at the City Niccur TV show ni ma content tu kutoka around the corner.
Content creation eh?
Yeah, mziki hatujaleta loyalty test, but mostly kuna interviews.
Oh, unafanya loyalty test pia?
But haija come through. Mostly tunaangalia interviews.
Ulianza mbele ya The Pluto ama alianza mbele yako?
Ah, mi nilianza nyuma, so the Pluto ndo the king. Yeah.
Naona pia unafanyia wasanii pia ma interview pale hivyo, umekutana na wasanii wakubwa wakubwa wawili watatu hivi. Oh, uko na list ya wale wasanii wamefanya booking ama nani ako next kwa list?
So wasanii pia wanafanya bookings, but mostly kuna wasanii wa hapa Kitengela, sijui kama unapajua hapa.
Hapa Kitengela 110 eh?
Yeah, hapa 110 Kitengela.
Hapa 110 Kitengela nimesikia sia wasanii, kuna huyu anaitwa Dicky Baddest, yeye ndio msanii mkubwa sana huku Kitengela.
Yeah.
Alafu kuna hii group inaitwa Rivers Gang Official.
Yeah, so mostly kuna hiyo group inaitwa Rivers Gang.
Hao ndio wako kwa list.
Hao ndo wako kwa list, ndo nataka kufanya kazi na wao. At least tumeangalia mziki wanafanya, wanajituma. Tuone itakuwaje pale hivi kwa interview. Na try kama wananisikia pale, wanitafute.
Rivers Gang, management ya Rivers Gang, tafuteni The City Niccur TV tafadhali.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Wako na one on one TV, wako na one on one interview na nyinyi.
Yeah, nawataka sana kwa interview juu mafans wamekuwa wakisikiza ngoma zao pale Toka Teke, Genge Trap pia.
Mhm. Eh. Genge Trap eh.
Yeah, na nimesikia sikia.
Nimesikia sikia. Warazi.
Yeah, Warazi pia wametoa ngoma nyingine pale, Tam Tam pia.
Tam Tam
Yaani wametoa mangoma maits kibao pale hivi at least wanaweza.
Rivers Gang Official. Tafadhali management ya Rivers Gang Official, tafute The City Niccur TV.
Yeah.
Eh. So the next question, The City Niccur.
Yeah.
So nimetamani sana nikupate juu nimeona pale hivyo kwa YouTube. Kuna video mbili tatu pale zimekuwa pulled down. Shida ni nini?
Of course kwa YouTube nimekuwa na challenges nikiweka content pale hivi naona inakuwa claimed ama mtu ana pull down.
Na challenges ni kawaida kwa hawa watu wa content creation bana. Tunapata shida, tunapigwa hadi mangumi huku nje.
Si ndio hivyo sasa, but yangu imekuwa too much. Sijui ni shetani anatuma mtu, sielewi ni nini.
Video mbili tatu zinakuwa pulled down at once bana. Shida ni nini?
Yeah, kuna msanii mkubwa, sijui kama mnamjua.
Nani wewe?
Yeah, kuna msanii anaitwa Justina Syokau. I think if video ya kwanza ndiye ali pull down akanicall nini akaniambia hiyo video inafaa nitoe management.
Ilikuwa inaongea kuhusu nini hiyo video?
So most ile video ilikuwa namwambia apologize to Kenyans juu kuna matendo anafanya na anafanya gospel yenye haifai.
Matendo kama gani sana sana?
So mimi kama hiyo time nilikuwa nifanye gospel, nikafika mahali nikaachana na gospel juu naona watu wenye wanafanya gospel hawatupeleki poa, wanafanya matendo ingine haifai. Juu kama ni mentors wetu hawafai kuwa wanafanya hizo vitu. Haufai kuwa unaenda unaongeza, sijui nitatumia lugha gani, but yenye Natumia mtanisamea, inaitwa wanaweza wanaongeza nyasho, matako ikuwe kubwa, unaona? Kitu kama hiyo.
Afanya surgery pale ya makalio.
Hiyo sasa nataka kuwe kama Vera Sidika. Mtu anafanya gospel, first thing hafai kuwa anafanya
Anafaa kuwa kama role model kwa watu wengine.
Hafai kuwa anafanya vitu attract wasee, mostly sisi wanaume. Hiyo si poa, pia ina to mislead. Hafai kuwa msanii wa kiki, hafai kuwa msanii mwenye ana push vitu zake na mambo za kidunia.
Naona pale kwa mtandao pia ali apologize mpaka akalia, akasema watu wanamtukana, watu wamemchukulia vibaya, la ya kumaanisha. Unadhani ni mchezo ama ilikuwa ni ukweli?
So mostly ukiangalia punda inalia, inalia na macho, but ukikaribia ni teke. So machozi yake sielewi ni machozi gani, juu ku apologize si kitu, inafaa apologize in a better way.
Ana apologize na matendo.
Na matendo. Hizo vitu aache kuleta kiki kwa social media.
So
Sisi kama upcoming YouTube content creators atupe kazi. Si mimi nimemtext mara ngapi? Ukiangalia kwa DM ni blue ticks tu. Yeye mwenyewe alinicall akiniambia hiyo video toa. Niko na evidence. Niko na kila kitu, ananiambia toa, hajai nicall tena. Mimi nikimcall hawezi chukua simu, unaona?
kwa heshima yako ukatoa hiyo video.
Kwa heshima, juu mimi namrespect kama gospel artist, kabidi nime pull down, nikaitoa, nikaidelete. Yeah, so sisi wenye ndo tunakam. Yeye kama mtu ashaomoka nini, afai kuwa ananyanyasa watu kama sisi.
Uko sure ashaomoka?
Yeah, tukiangalia ngoma zake zina play all the playlist ziko wapi wapi, ziko na views, anaitiwa Kenya nini, so ni msanii ako fit anajituma, but matendo yake haifai. So niko na message kwake. First thing, anafaa apologize to Kenyans. Juu ile vitu alifanya hata kwa Mungu inafaa aombe apologize, la sivyo achana na kanisa. Yeah.
Afanye secular music.
Afanye secular music ama aache usanii, afanye tu vitu za kidunia. Hizo za
Jambo lingine ungependa kumwambia ni gani?
Jambo lingine ningependa kumwambia, I think Ringtone mwenyewe ashapayuka kila kitu. So Ringtone, pongezi sana kwa kumwambia mwanadada mwenzetu kila kitu. Yeah.
Si unajua hapo kwa Nyamanzangi anasemanga.
So Justina anafaa kuwe tu mtu sibo, afanye gospel kama Rose Muhando, kama Stella, afanye gospel kama kina
Kama wengine.
Purity. Yeah, just hasa watu wote, lakini hii mambo anafanya hapana. Yeah, hafai kuwa hivyo.
Okay, thank you so much The City Niccur. So swali ya mwisho ningependa kuuliza, tumepitia challenges mingi sana kwa hii uwanja wetu wa content creation.
Yeah.
Naona mi pia nimepitia challenges mingi sana, kuwapata watu kama nyinyi ni ngumu sana bana.
Ndio.
So wewe na wewe umepitia challenge, uko na challenges gani kwa hii sekta ya content creation?
So mostly katika hii sekta unakujanga unafanya bookings, msanii anakuambia tupatane mahali fulani. Wewe unatumia mafuta zako, una drive unaenda, unampata yuko.
Unatafuta wasanii wengine pia wanasema wanataka walipe.
Yeah, unapata kuna msanii anataka umlipe before mfanye interview, ama unapata kuna mtu ako na talent yake pale anataka aoneshe watu. Unapata vitu anafanya hazifai. Unaweza weka pale ikuwe si kitu poa, ianze kuleta madhara kwa community, unacheki. Kuna challenges mob zinakam. Yeah.
Ni hizo tu challenges uko nazo ama kuna shida ingine tena? Naona sana sana umekuwa na shida na Justin Syokau sana.
So mostly Justina ndiye challenge yangu mimi.
Justina.
So chenye naweza muomba tu apush pia, kama ni mtu wa gospel apush channel yangu pia. Yeah, apush channel, hakuna kitu ingine, lakini aache mambo za kidunia. Fanya gospel pure.
Thank you. Thank you so much. So tutatembea pia kwa streets tujue mafans wanasema nini, watu random tu wawili watatu wanasema nini kuhusu hii ngoma yake ya 2023. Alisema ni mwaka wa kupanuliwa, so.
Kevo, shazima bana.